Asterio, naomba watuhumiwa wale wasiwe wanawekwa mule ndani bila sababu.
Ndiyo mkuu. Sawa.
Sawa?
Sawa mkuu.
Humu nimesha saini kile kitu. Yule mtuhumiwa unamwona na kesi ndogo, haini sababu ya kumlazimisha baki ndani.
Sawa mkuu.
Unakuta mtu ameshikwa na kesi ya kiroba tu, halafu anakaa mule ndani siku 3. Tunamkomoa yeye, tunajikomoa sisi. Mtu ameshikwa kule na kesi ya nyongo puna, amechuna mtu, amechunika kule. Mnamweka mule ndani wiki. Ya nini sasa? Umenielewa vitu ninavyokuambia bwana?
Ndiyo mkuu.
Kuna yule mzee yuko pale anapenda kukaa kule anasinzia yule sasa hivi ana miezi 3 pale amekaa. Nimemsikia kwa masikio yangu. Anasema yeye maisha wilayani amemshinda, anapenda kuja polisi kule, kuja kule ugali wa dezo.
Ah, mzee Mahmudu.
Mtoi tena nimeshtuka mtoi. Akikataa tunaenda kumpeleka nani? Milembe.
Sawa mkuu.
Ananifanyia. Unasikia jamani? Unajua chumbi hiki ni chumbi kikubwa. Chumbi kizito. Ukiona mtu unamleta mwenye kesi anaingia huko kwenye chumbi hiki, hujue huyu mwenye kesi kubwa. Sio kesi ndogo ndogo. Kesi ya kufumaniana huwezi kuingia huko. Kesi hizi ya kukabo huwezi kuingia huko. Huyu mtu anaingia mwenye kesi kubwa. Lakini nilivyochunguzi na kuangalia katika akili yangu, mimi kama mkuu wa kituo nimejua kabisa kwamba wewe mwenyekiti mpya na wewe mwenyekiti wa zamani, hii kesi mnaweza kuimaliza nyinyi wenyewe kifamilio. Mtaimaliza kifamilio. Hakuna mchawi yote kusema kwamba namna gani. Sasa leo hii mimi nataka nione kama mmepatano. Kwanza mwezi kwenda kumaliza kule bila kupatana mbele yangu. Kwa hiyo nyinyi mnataka mpatano, mwe kitu kimoja, mwe semo, halafu ndio sasa mambo yatakwenda vizuri. Naomba Shimundu mpati mkono mwanzio mwenyekiti wa zamani. Naona sasa. Tatizo mnaileta nyinyi wenyewe. Wewe Shimundu mpatie mwenzi mkono. Na Kibodi mpate mkono wako Shimundu. Kibodi yani matatizo. Shimundu wewe ndo unanileta down, mimi unaniangusha. Kwa nini jamani nyinyi watu wakubwa? Wewe mwenyekiti na wewe mwenyekiti kwa nini? Hebu nipatie mkono wako Shimundu. Na wewe nipatie mkono. Usinipe wa kulia, nipe wa kushoto kama huko. Hapa sasa tayari mshaungana ndugu. Hii kesi ile imekwisha. Yaani mpaka hapa niliposema finish. Hebu nipatie na huu wa kulia. Na wewe niwekee mkono wako mwingine wa kulia. Hapo sasa vute ni kuvuti vuti nguvu kazi. Hapa mtake msitake.
Yaani tukuvute wewe.
Msinivute mimi. Yaani hapa msipingue tena, hapa hamna kupingua. Hapa mizizi. Kwa hiyo muende nyumbani mkamalize. Nimewaleta chumba nyeti kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa sana.
Sawa, nadhani mimi nimekuelewa. Asante.
Sio asante tu tupu tupu, unielewi.
Nimekuelewa kidogo.
Usiniangushe Shimundu. Wewe ndio unaonekana utaniangusha wewe.
Ah, salama.
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Ah, tunamsubiri tu babake huyu.
Hili sio eneo la kupumzika. Haya, safari.
Tuteke. Yashaisha pembeni hapo. Na wao bana sheria zao za kipumbavu sana.
Hakikisha unamtoa Malaki, Mzee Johnson na wengine waliobakia. Usijaze uchafu huko ndani.
Kuna vitu vidogo vidogo vinakusumbua kuliko maelezo. English sio kitu kigumu. English ni kitu chepesi kuliko maelezo. Kama ile neno hapa. I'm coming together for you now. The drip position Marekani sure. Usingeweka sure, ungeweka Marekani Trump and Korea. Kwa sababu sasa hivi ndio kuna utata Marekani, unamkuta amesimama na nini?
God have mercy upon us.
Trump anasimamia Marekani yake. Ni vitu vidogo tu hivi, lakini vinakushinda kukupeleka boarding kazi bure, boarding yote kazi bure.
Yaani unachoongea hata mimi sikuelewi.
Haya mwanangu, kama mimi nikikufundisha ole, basi msubiri mwalimu.
Sio hivyo. Wewe umempiga dada, sasa wewe unampigaje dada? Wewe unampiga dada na mimi utanipiga hivyo hivyo.
Dada yako tokea azaliwe hajawahi kulia hata siku hii. Sasa amekuwa mtu mzima, yani yale machozi yamejaa mwilini mwake, yanapukutika na kelele, sio kusema analia.
Unadhani mimi hajaniambia ulichompigia? Unadhani sijui?
Kwa mimi nimempiga.
Basi na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa hivyo hivyo unanipiga piga kama unavyompiga dada.
Sina tabia ya kupiga wanangu. Nimekwambia machozi dada yako yamejaa. Kwa ndio maana dada yako machozi yanapukutika kwa sababu ya kujaa. Umenielewa mwanangu? Unisikilize babako yuko.
Siwezi kukubali kabisa unachokifanya. Yaani Diana ajue kwa sababu yako wewe. Hivi Shimundu una matatizo gani? Yaani Diana mpaka anataka kumeza hivi vidonge kwa sababu wewe umekataa mtoto asiolewe. Kwa sababu gani lakini Shimundu wewe?
Nasema hivi, kama mtoto amepanga swala kutaka kujua, mwache ajue. Ujue amechoka kula, amechoka kuona ndugu zake, amechoka dunia. Mwache afe.
Kauli zako inaonyesha jinsi gani ulivyokuwa unachukia huyu mtoto. Hivi Diana sio damu yako? Diana sio damu yako nakuuliza. Mimi kama mzazi, sawa? Mimi kama mamake Diana siko tayari kuona Diana anapoteza maisha peke yake humu ndani, sawa? Na kama Diana anapoteza maisha, basi ujue tutamfuata.
Umemsikia mama yako? Yaani kwa taarifa zote tupe kwa ajili ya Diana. Yaani Diana akifa tunazo zote tunakufa.
Wewe uelewi. Kasema hivi, Diana akifa na sisi hapa wote tutaenda kaburini.
Una akili sana mwanangu Salma. Sio kama nakutukana mbele ya mtoto, lakini Salma ana akili kukushinda wewe na hiyo minywele yako. Nimekwambia Diana akifa humu ndani, lazima wote tutakufa. Hivi umemchukia Diana wewe?
Kwa kumkataza mabaya Diana nimekaa sina akili.
Mabaya yapi? Kuolewa ni mabaya?
Wewe mwenye akili, Salima mwenye basi.
Ulitaka alete mimba humu ndani ambayo haina baba?
Wewe mwenye akili, Salima mwenye akili na Diana mwenye akili, mtaolewa.
Kwa hiyo nikaolewa mimi na naolewa Diana.
Kaolewe.
Wewe unachukia na mtoto. Ile mimi nakwambiaje, uchungu wa mwana siku zote haujuae mama. Lakini nyinyi wanaume ni watu wa kupewa tu.
Sikumbuki. Kwa sisi wanaume kwamba sisi sio wazazi, ninyi ndio wazazi. Ndio maana amefanana ngozi na mwanao. Oleweni. Oleweni. Mwambie ataolewa na mamilioni, malaki, matilioni, mazilioni, aolewe.
Sasa hilo ndio lilikuwa la maana la kuongea.
Mwacha aolewe.
Diana! Diana! We Diana! We Diana! Njoo. Kaa hapa.
Nani mama Malaki?
Nyamaza basi usilie. Sasa sikiliza. Naomba uongee mbele ya mtoto, umthibitishie ulikuwa unaongea hapa. Yeye mwenyewe kama sikio yake asikie.
Mbona mpaka analia?
Shimundu, naomba umwambie mtoto kama umekubali aolewe na hayo maneno utakufa.
Wewe nilivyokuambia hujalizika.
Sasa mimi naolewa. Mimi ndo naolewa. Sana olewa Diana.
Nasema hivi, oleweni, mwambieni kwamba nimekubali. Aolewe, olewe.
Wewe Diana, umeshaambiwa utaolewa, unalia nini? Babako sasa wewe kama utaolewa.
Basi
Umeshaambiwa utaolewa haya. Baada ya kufurahi unaendelea kulia, simama.
Malaki. We Malaki. Malaki wewe. Hivi Malaki, kwa nini hutaki kunisikiliza kila siku kila siku naongea na wewe? Ona matatizo yaliyosha kupata yote yamekupata lakini hutaki kusikia. Ni kwani hutaki kuachana na binti wa mwenyekiti? Au mwenyekiti akukatekate hiyo miguu akuue ndo ulizike, si ndio? Hivi Tutafuta nini wewe Maraki? Polisi umeenda. Kile kitu unafanya wewe. Kwenye hichi kijiji umekuwa wewe gumzo. Kwa nini hutaki kuachana na binti wa mwenyekiti wewe?
Hivi.
Kila siku kila siku tunaongea.
Wewe mama lake. Mama lake.
Ndio mume wangu.
Yule njiwa amerudi. Amerudi yule njiwa.
Sijajua mume wangu.
Eh?
Aliingiaga humo ndani.
Jana alirudi yule njiwa.
Eh.
Mwambie wewe mama yake bwana. Mwanzo wa polisi ndio jela. Na ukifika jela mimi sikufuati.
Yaani huyu Maraki huyu hivi kwa nini yule binti wa marehemu umuoni?
Mwambie.
Baba, labda niwaambiege kitu mimi. Mimi yule mwanamke mimi nilishaga achana naye, maana baba yake mimi nilipelekaga majela mimi. Nimesota sana majela huko mimi. Simtaki tena mimi yule mwanamke mimi. Na maana baba yake yani
Hilo ndo nilitaka nisikie mdomoni mwako mwanangu.
Achana naye. Acha. Achana naye bwana. Huo ndio uamuzi wa kiume.
Bora.
mimi simtaki tena mimi.
Ehe.
Nimefungwa mimi, nimepigwa mle mimi jela.
Umeona shida ya mle?
Hapo sawa mwanangu.
Sasa ile ni trailer. Ukifika huko Segerea huko ndo balaa kabisa.
Hapo sawa.
Safi.
Jambo zuri.
Huo uamuzi wa busara.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Uko vizuri. Unaona sasa?
Nitaka kufaga mimi.
Mwanzo wa jela mpaka gerezani.
Hilo ndo nilikuwa nataka nilisikie mwanangu.
Baba, baba, mama.
We mama we. Hivi wewe binti wewe atakayekuelewa
Wewe umefuata nini hapa?
Nina furaha baba.
nani? Atakaye una furaha ndio ya kumfunga huyu. Furaha mnayo. Mnayo kabisa furaha. Mmefurahi hivi kabisa vile vyenu kwatu. Mmeelewa kabisa.
Sio hivyo baba, nielewe.
Safi. Safi mmemfunga.
Baba yangu mimi nimeongea naye jana, amekubali Malaki anioe.
Hilo gumu.
Malaki huyu?
Malaki mama, baba amekubali.
Malaki hilo halitakaliwezekane. Unaelewa vizuri?
Wewe kwenye familia yetu hii.
Baba na wewe simsikilizege bana wewe.
Kwenye hii tumsikilize wewe umesemaje hapa?
Nimsikilize nini huyu ataongea nini? Nini atakachosema?
Wewe baba yake si alikuwa anazingua sasa na wewe mama.
Wewe.
Sasa wewe ulikuwa unataka kumuoa baba yake ama unamuoa yeye? Si umejibu vizuri tu hapa.
Sasa chaga baba yake amekubali gani mimi nimuoe mimi.
Wewe umesema umeachana na wewe binti?
Kumbukeni mimi na hivi tumetoka wapi? Kumbukeni mapenzi yanauma mama. Kwa nini lakini mnanikataa?
Wewe unajua mimi tukotoka na babako. Unajua mimi tukotoka na babako, unaelewa?
Lakini baba na mama, matatizo yako na babangu mimi hayanihusu, wala Malaki hayamhusu. Sisi ni wapenzi toka muda mrefu, wala Malaki haumuhusu.
Wewe mtoto. Tena nyamaza hapo hapo. Ugomvi wa mimi na babako usiuingilie kabisa. Sisi ugomvi wetu una umri wa miaka 38 na siku 4. Kabisa nakwambia live leo. Leo nimeamua kukwambia.
Wewe baba yako.
Na mwenyekiti nimemwachia basi tu, yaani anajiangalia sana. Nimemwachia basi tu. Unaangalia vitu vingine. Sio kama unakaa tu.
Wewe baba achaga mambo yako vurugu zako bana wewe. Sisi watoto tunaweza tukasababisha familia nyinyi mkaelewana mkakaa sawa bana wewe. Mkapendana tena wewe ndugu yangu.
Wewe sisi tumetoka mbali wewe. Sisi tumetoka mbali na yule jamaa. Hamna cha kuelewa hapa.
Mwachege huyu bana.
Lakini mume wangu, unajua huyu binti alichoongea kinaweza kuwa kweli.
Na umeanza sasa. Umeanza yale yale.
Lakini tuwache waone yaishe mume wangu. Kwa sababu kila siku ni yale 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 yale.
Sasa
Kwa nini asiende basi akaisha?
wewe bwana wewe, haya masuala mimi bwana, mimi siwezi kumaliza hivi kirahisi rahisi mnavyofikiria. Mimi mnavyonifahamu mimi na yule bwana simundu. Mwenye kitu yenyewe ameninyang'anya. Alafu kirahisi rahisi tu hivi.
Diana. Baba Diana. Baba Diana. Lakini watu wanakusubiria wewe, mbona unachelewa huko ndani lakini?
Si nimesema nakuja.
Unafanya nini ndani muda wote watu wanakusubiria, umefika muda? Je, bwana, unang'ang'ana ndani sio kitu gani?
Kwa mtu utoke tu ndani ujiandaa wala nini, unakuja tu kukurupu. Utoke tu kama jinsi ilivyokuwa, si ndio? Kazime TV.